Shemeji,
Abe.
za siku mbili tatu.
Safi, sijui wewe.
Mimi namshukuru Mungu. Manta amekwenda wapi? Na mlango amefunga pale alafu hajanipa taarifa yoyote.
Ameenda kazini kwake mgawani.
Haya sawa. Baadaye.
Ah, sawa, haina shida.
Poa, vipi mwanangu, mbona nasimamishana sasa hivi jua kali lote hili?
Jua kali ndugu yangu ni tamthilia. Labda nikwambie kitu kimoja bana Sarungi. Wewe ni kijana mzuri hapa kijijini na ni kijana mchapakazi. Yaani vijana wengi wa kijijini wanataka waige tabia yako uliokuwa nayo ndugu yangu. Yaani wewe maisha umeyakamata. Yaani kama maisha umeyapata ndugu yangu umeyapata.
Sikia, ongea shida yako. Mimi nina mambo mengi ya kufanya. Kama huna cha maana mimi niondoke.
Kitu cha maana, mimi vitu vya maana ninavyo viwili, yaani nina cha chini na hichi ninachokuambia. Unajua Sarungi, maisha yako sasa hivi umetoboa. Yaani tungekuwa katika nchi za wenzetu basi wewe hapo ungekuwa Mgiriki kwa rangi uliokuwa nayo. Bana mimi nilikuwa naomba bana uwe chawa wangu, eti uwe chawa wangu. Niwe chawa wako bana.
Hebu acha kuniambia huo ujinga wako. Kwa hiyo nilikwambia mimi nataka chawa nani? Au nilikwambia mimi nahitaji chawa?
Muonekano wako tu wa nje unaonekana kabisa unataka chawa. Yaani labda hujui tu mtu yote akiwa na hela, akiwa kapata hata shilingi 2000 tu lazima apate chao. Utashangaa chawa anamfuata nyuma, ninunulie supu. Hao ndo chawa. Oya naomba ninunulie soda. Hao ndo machawa sasa. Sasa ya nini mimi ngadonsiwe chawa wako bana? Acha kunitenga mimi mwanaume mwenzako bana.
Nisikilize. Niambie cha maana. Kama hauna mimi naondoka.
Basi tuachane na mambo ya chawa. Sasa ndugu yangu mimi kukusimamisha muda wote mimi shida yangu shilingi 2000 tu.
Sina.
Buku
sina.
Jero gwede
sina pesa hapa. Sina hata shilingi 100.
Basi nikuuzie embe.
Sitaki kufanya biashara.
Astaghfirullah. Yaani sasa hivi Sarungi nimegundua kweli wewe ni mpumbavu. Unajua Sarungi wewe vitu unavyofanya kijijini hapo unajua sisi tunavichukia sana. Eh? Unaitelekeza familia yako. Kisa yule mwanamke alokuja anajifanya mwekezaji tu hapa katika mashamba yetu ya kijiji, basi umejifanya unajiweka. Labda Sarungi nikukumbushe kitu kimoja tu kikae katika ubongo wako. Kama ushigisikiaga wale wanaume wanasema geto na maziwa, wa kwanza ni mimi. Sasa sitaki mimi nizungumze kauli hiyo katika familia yako.
Sikia ngombe kitu kimoja. Maisha yangu wewe yakuhusu. Yaani hujui chochote kuhusiana na maisha yangu. Hujui. Na kuanzia leo usinisimamishe alafu kwanza kuniambia habari za familia yangu. Tutakuja kukosana.
Sasa nisikilize. Mimi familia yako sijui wakati mimi najua kabisa wewe ni kibenteni unalelewa, eh? Yaani wewe una tofauti, yaani umetoka Zanzibar kwa umekuja kwenye kijiji chetu, yaani umeacha kilichokuleta unafanya kitu kingine. Yaani hiyo haina tofauti na unakuta mwanaume anagombana na mwanaume mwenzake kisa demu ambaye demu mwenyewe amemkuta huku huku.
Kwa hiyo mimi kwa kibenteni wewe nakuuma. Sikia nikwambie rafiki yangu, mimi nina sura ya kuwa kibenteni. Kwanza ni samboy. Wewe mwenyewe niangalie hii rangi nyingine. Rangi ya Kipemba hii. Acha ujinga. Wewe ile sura lako kama bokoro la embe unafikiri nani atakufanya kibenteni? Pambana. Alafu sikiliza sasa nikwambie kitu kimoja. Mimi hapa sasa hivi namiliki mashamba makubwa, mimi ndo nasimamia. Vijana wenzako wanakuja kila siku niwape ajira ya kulima. Mimi nakushangaa wewe umekaa kaa tu hapo na makoti yako hayo yasiyoeleweka. Mwangalie vile kwanza alivyo. Sura mbaya.
Wewe kwani unajisifia ujinga? Wewe si mrembo tu rafiki yangu tu unajifanya kibenteni una mashamba unasimamia. Ah, mashamba sio ya kwako, wewe msimamizi tu. Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi nitakuja kukuonea huruma pindi utakapopakwa mafuta. Mimi nitakwambia tu ndugu yangu Sarungi, pole.
Miongoni mwa watu wapumbavu hapa kijijini, wewe ndo namba moja. Na kwa staili hiyo, yani wewe utaendelea hivyo kila siku tushindikiza sisi tunafanikiwa, alafu wewe utaendelea kulima mihogo mpumbavu. Njoo kule nikupe kazi ya kufanya. Mpumbavu wewe.
Sasa mimi naona ni alolegea legea. Wewe unasimamia mashamba ya mwanamke wewe. Angalia utakuja kufikiriwa vibaya na binadamu wengine ambao tupo hapa kijijini. Sasa una tofauti gani huu si ugomvi kama mtu na mshikaji wake wanagombania demu tu hapa.
Samahani kwa usumbufu dada. Mimi naitwa Madam Tamika. Na mimi ndo ninayemiliki mume wako. Nilikuwa nataka nikuombe kitu kimoja.
Sipendi kukuona unavyonyanyasika hapa, unapelekeshwa pelekeshwa, unatumikishwa tumikishwa na the way ulivyo hauendani na mazingira yako. Lakini kabla sijakupa go ahead ya mwisho, nisaidie kitu kimoja. Naomba uniruhusu niwe huru na mume wako, na mimi nitakufanyia chochote unachokitaka wewe. Nina uwezo wa kukupa mtaji wa kufanya biashara unayotaka wewe, lakini sio kukaa hapa ambapo haeleweki.
Samahani dada yangu, mimi sina shida na hela zako na wala sina shida ya mtaji yoyote. Kama mume wangu si uko naye muda wote, harudi kwangu, halali kwangu, hanijali, anisamini. Sasa kwa nini unasema niachane naye? Mimi sina shida naye kwa sababu hata sasa hivi unaye wewe hapo.
Hivi ninavyokuambia unanielewa au unielewi? Eh? Kwanza niangalie zuri, hivyo nipandishe juu mpaka chini. Unanionaje? Jaribu kuniangalia, unanionaje? Ninavyokuambia kitu huwa nakuwa na maana, nataka niwe huru na mume wako. Sawa? Yaani nijiachie. Umenielewa dada eh?
Dada, si nimeshakwambia mume wangu unaye. Mimi sina shida naye. Mimi nafanya kazi yangu sasa hivi inanitosha tu.
Najua itakuwa ni vigumu kunielewa, ila kwa baadaye utanielewa.
Ndugu yangu Bwana Kidaba, swala lako ndo kama hivyo nilivyokuambia kwamba swala lako limezidi kuwa gumu. Eh? Yule mwanamke mimi nimemuimbisha sana, nimekupambania sana, lakini yule mwanamke kakataa kata kata mpaka kaenda kunishtaki kwa mwenyekiti wa kata. Mpaka dakika mwisho mimi nikaona zangu bora nikimbilie mkata, ndo nikarudi hapa kwa ajili ya mambo ya kata kata. Labda nikwambie siri moja ambayo hujui. Wewe umenisaidia sana ndugu yangu. Mimi umenisaidia vitu vingi, umenipanipa viela vako vya Dar es Salaam, si unajua. Na ulichoniumiza zaidi, yani umenifurahisha sana ulivyonipeleka shop photo, sehemu za kupiga piga picha, si shop order, si shop nini zile. Sijui umeelewa? Kwa hiyo sasa ndugu yangu bana, mimi nataka nikuweke wazi. Na siku za mwezi siku zote ni 40. Yule mwanamke ambaye nilikuwa nakuunganishia, bwana wake ndio yule msimamizi wa mashamba yenu.
Huyu jamaa mweupe mweupe.
Ya yule shombe shombe Mpemba yule. Labda nikupe historia ya yule jamaa Mpemba. Yule alikuwa ni kikojozi sana hapa kijijini. Yaani alikuwa akitembea ananuka aeleweki, hana mbele wala nyuma. Yaani mpaka dakika mwisho watu walikuwa wanamsaidia, yani mbele wanamwekea, nyuma wanamwekea. Sijui umeelewa ndugu yangu. Kosa ninachokutaka kukushauri ndugu yangu, tuachane naye. Afu na kitu kingine nataka nikupe siri serikali. Yaani hii siri nataka ifike mahakamani, kitoka mahakamani ingie mpaka jela. Yule Mpemba yule ndo usingizi wa mkeo.
Ngadu, unajua wewe mtu wa masiala sana. Unazungumza nini?
Yule Mpemba yule au yule Mzanzibari yule ndo anakusaidia kutoa vyombo. Yaani wewe umekula kakake, yeye anaondoa vyombo. Yaani anamla mke wako.
Hebu Ngadu, hebu acha masiala kwanza. Sawa. Unataka kuniambia yule jamaa ndo anatoka na mke wangu, si ndio?
Sema siara ni wakati hata sijashika sigara ndugu yangu. Yaani yule bwana Sarungi msimamizi wa mashamba yenu, yule ndo anakusaidia kuondoa vyombo. Sasa achana na hiyo. Naomba mimi niende nisije nikashikwa ugoni hapa mapema. Mchana peupe nitakuwa ninawanga, yani watu wananiona kabisa nimevaa kaniki nyekundu. Acha nikuende, naomba nikuache na sintofahamu.
Mashamba,